Mke wangu, kwa nini unatokea nje namna hii? Tunawapa watu faida pasipokuwa na sababu. Vitu kama hivi tunavimaliza ndani. Sasa unaenda wapi?
Hivi unielewi? Nimekwambia nataka talaka yangu. Niongeeje? Maana nimeongea nimechoka, nataka talaka yangu. Sikuhitaji.
Sikia nikwambie kitu mke wangu. Hebu twende ndani basi. Tukamalizane mke wangu.
Eh? Niache. Nimesema sitaki. Unielewi? Naona Kiswahili sio lugha yako. Changu. Sitaki chochote kuongea na wewe.
Mke wangu, wewe una thamani kubwa sana kwangu mimi kuliko kitu chochote kile unachokifahamu wewe. Na ndio maana najitahidi sana kujishusha ili tuweze kuwa sawa mimi na wewe mke wangu. Sasa namna hii tunawapa watu faida. Twende ndani mke wangu tukayazungumzie, yataisha.
Hivi unielewi? Unielewi? Eh? Nimekwambia sikuhitaji. Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Mimi nitakuonesha uchizi, maana mimi chizi tofauti unavyonifikiria. Mimi naondoka na utanitafuta. Sikuhitaji. Vipi mume wangu, mbona umestuka?
Nilikuwa nasinzia. Kuna njozi mbaya sana nimeiota.
Hamna mume wangu, uchovu tu, hali ya uchovu. Tunajua mchana huko. Chakula tayari bwana, njoo tule.
Sawa.
Wahenga alisema
Mgeni wangu, mbona umefikia nje? Karibu ndani tukazungumze.
Hamna dada, kwa nilionayo acha tu tuzungumzie hapa hapa.
Haya.
Naona ulikuwa unaandaa mboga kidogo.
Mboga ya mchana hii ndugu yangu. Najua tena.
Naisha kutoka kwenye kazi yako.
Hamna, karibu.
Asante. Hivi dada, naomba nikuulize swali kidogo.
Yeah. Niulize ndugu yangu bila shida.
Sawa. Hivi kama umeolewa upo na mume wako ndani na unamfanyia kila kitu kinachopaswa kumfanyia mwanaume, alafu anakuletea manyanyaso, anakunyanyasa, akusikilizi, yaani anakufanyia tu matendo yasiyoeleweka, ufanye nini ili umridhishe, ili muende sawa katika ndoa yenu?
Kwa nini umeniuliza hivyo? Ila subiri kujibu tu. Ndoa ni ngumu sana ndugu yangu. Ila wanaume design hiyo wapo wengi sana. Yaani ukitaka ukae naye sawa, kwanza mwanaume anapenda kunyenyekewa. Mwanaume anapenda kudekezwa kama mtoto. Mwanaume hata kama unagombana naye hivi, anataka yeye kama kosa la kwake, anataka yeye kosa liwe la kwako wewe, ukiri makosa. Pale mwanaume anajisikia raha sana. Lakini mwanaume akakosea, mwambie umekosea mume wangu. Ah, ani ndo anakuwa mbaba wa nyumba, yani mpaka unirekebishe hivyo. Wanaume ndo walivyo. Ila ndugu yangu, nguzo kuu ya ndoa ama ngao kuu ya ndoa, uvumilivu tu, kustahimili. Usione mababu zetu wamezaliwa huko wanazaana wajukuu mpaka vitukuu mpaka tunazaliwa sisi, kuvumilia basi.
Na je, ikitokea kama unamtendea kila kitu anachopaswa kufanyiwa na bado anazidi kukuletea tu mambo yasiyoeleweka, kujali kama hivyo, ufanye nini zaidi ili utatua hizo changamoto?
Hapo sasa kuna wanaume namna hiyo wana tabia hizi, wapo aina hizi mbili. Mwingine anafanya hivyo, anakupima wewe ukoje, mvumilivu kwenye ndoa yako au ndoa yako sasa. Mwingine anafanya hivyo uruka yake tu, akosa na mwanamke mwingine kimada akapata pembeni, anaonyesha mabadiliko. Maana mwanaume apata mwanamke mwingine kimada nyumbani anafanya mabadiliko.
Ila mwingine kama ninavyokuambia anakuwa anakutega kuangalia, je, ni mvumilivu kwenye ndoa? Kwa hiyo kama nilivyosema, narudi pale pale. Nguzo kuu ya ndoa uvumilivu. Basi ndugu yangu.
Sawa dada, nimekuelewa. Nilikuwa nakuuliza tu maswali ya kawaida.
Hamna shida, karibu.
Hapana, mimi hata sikai.
Dada.
Hamna.
Haya, karibu bwana.
Haya.
Haya.
Mr. Chodo, leo nilikuwa na dukuduku kubwa sana, nimekaa nalo kwa muda mrefu, ila leo hii kwa vile tupo pamoja, kwa sababu naona kama ni familia, vitu vingi sana huwa tunavifanya.
Yeah.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mke mwema kama huyu. Mnaelewa? Kwa sababu mke ambaye nyota yake inang'aa kiasi cha kwamba mipango yangu yote kwa sasa hivi inaenda vizuri. Yaani ile nyota yake inapamba mpaka kwenye moyo. Tokea tumefunga ndoa mimi na wewe, sasa hivi kila kitu kimenyooka. Kiukweli Chodo, nampa pongezi sana mke wangu.
Yeah. Sawa sawa.
Na imani Mwenyezi Mungu, bila kumuoa huyu mke mimi ningefikia hivi.
Sawa.
Kwa haya yote tuliyoyapata ni huyu. Kwa hiyo kusema hayo, mke wangu nakupenda sana.
Yeah.
Nashukuru. Shemeji, nikuhakikishie tu nampenda sana mume wangu.
Na
Sana, yani sana. Na nashukuru kwanza leo kunisifia mimi mwenyewe. Maana wanaume wengi sana wanapenda kusifia watu huko wake zao pembeni, lakini kuambia wenyewe wake zao hawaambii. Ila mimi nashukuru mume wangu leo ameniambia mwenyewe kwamba ananipenda, nimepata mafanikio yote kwa na mimi nakupenda sana. Huu mwanzo tu mume wangu tutafanya mengi sana.
Mm.
Mr. Simba, labda nikwambie kitu kimoja.
Na
Hata mimi binafsi nimefurahishwa sana na haya maisha yenu, ni maisha ambayo ya amani. Na kwa kujua hilo, unajua siku zote ndoa isiyokuwa na amani, yani hiyo inakuwa sio ndoa, hilo ni tanuri la moto. Sijui umeelewa?
Ndio.
Ni tanuri la moto kwa sababu ndoa ni amani. Kwa hiyo labda nirudi kwako shemeji yangu hapo. Unajua siku zote wahenga wanasema mgema akisifiwa pombe hutia maji. Sijui umeelewa. Sina maana kwamba labda shemeji yangu kwa sifa ambazo umebarikiwa siku ya leo labda itakuwaje. Hapana, mimi nafikiri ni muda sahihi wa mumeo kuonyesha upendo wake kwako. Lakini kikubwa cha kukusisitiza ni kweli haya maendeleo yote yanayopatikana yanasababishwa na wewe, kwa utulivu wako, hekima ulizojaliwa na Mwenyezi Mungu na nyota ulionayo iko vizuri sana kama alivyonithibitishia rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nasisitiza ndoa iendelee kuwa na amani na heshima iwepo katika ndoa. Lakini nisiwe mnafiki upande wa rafiki yangu Mr. Simba, endelea kumthamini shemeji yangu, endelea kumheshimu shemeji yangu. Huu ni muda sahihi sana, hujachelewa. Sawa. Na hii ni ile misemo watu wanavyosema kwamba mke mwema hutoka kwa Mungu.
Sasa.
Si kwa ujanja wako kumpata mwanamke kama huyu. Mungu amekuzawadia. Kwa hiyo hii ni tunu katika maisha yako. Itunze, ijenge, ni katika kila kitu wewe ndo mwanaume. Dini yetu inatuambia kwamba mwanaume ndio kiongozi kwa wanawake. Mimi nimeishi hapo ndugu yangu. Sijui umeelewa?
Sawa shemeji, nimekuelewa. Nitajitahidi sana kuilinda amani iliyopo katika ndoa yetu.
Sawa sawa.
Sasa Mr. Chodo, kwa kumalizia, hata kama mimi nitatoka pale ofisini nitamwachia huyo asimamie kila kitu.
yeah.
Utashirikiana naye kubwa na dogo.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Hamna tatizo, na mimi niko tayari kutoa ushirikiano kwa wakati wowote.
Basi ni hilo tu jamaa yangu leo.
Hamna tatizo kabisa.
Karibu sana Dina.
Asante.
Nikaona si vyema tuongee tu kwenye simu. Nikaona vyema nikupigie simu uje tu hapa. Leo kiafya siko vizuri kidogo, najisikia vibaya. Kwa hiyo nahitaji majukumu yote ya pale ofisini leo yasimamia wewe, kwa sababu ni mtu ambaye nakuamini sana. Hata Chodo pia naye nilimpigia simu tukazungumza, nikamwambia leo sitowahi kufika ofisini. Kwa hiyo na akishafika pale utashirikiana naye vizuri. Umenielewa Dina?
Nimekuelewa.
Simu yangu nitaizima. Wewe utanipigia kwenye namba yangu ile nyingine ya 01, si unayo ile?
Naikumbuka bosi.
Basi popote utakaponasia hapa kidogo inapaswa nimpigie bosi, basi tumpigie simu.
Sawa.
Kwa hiyo kubwa zaidi lilikuwa ni hilo. Na hata hivyo kuna ile mikataba ya wale jamaa wale wa halmashauri. Nafikiri jana kama uliimaliza ile, kwa kisha kuja wale utawakabidhi. Na kama watakuwa na haja nyingine yoyote, basi utanilipa taarifa.
Sawa. Sawa.
Umeelewa? Kwa vile nakuamini sina hofu na wewe, ila ongeza umakini zaidi.
Sawa bosi, nitajitahidi kuwa makini.
Basi mimi nakutakia kazi njema, nenda kaendelee na kazi vizuri.
Asante.
Faridi bado hajaamka mpaka saa hizi?
Tunamjua mwanao alipokuwa mtundu, mambo mengi hawezi kuamka saa hizi, na anapochelewa kulala hivi.
Wakati mwingine huwa unamwamsha.
Mnapobana na kazi asubuhi na kumwamsha yeye, ataamka tu. Unajua
Habari ya asubuhi wazazi wangu.
Mzuri, umeamkaje?
nzuri, ujambo?
Vizuri. Shikamoo baba, shikamoo mama.
Marahaba.
Marhaba. Faridi, mbona kila siku ya Jumapili unachelewa sana kuamka, kwa nini?
Eh? Ah, baba, uchovu wa shule tu.
Sawa, basi pita huko uje kunywa chai kwanza.
Baba,
Naam.
jana usiku na mtoto nyota mzuri.
Ndoto inasemaje?
Hapo zama za kale kulikuwa kuna wanandoa wawili. Walikuwa wanapendana sana na walikuwa na amani katika ndoa yao. Na ilitokea siku moja mmoja wao akageuka mbogo, kitu ambacho kilimgharimu sana kwenye maisha yake, na amani yao ikapotea,
Na ikawaje?
ndoa ilivunjika.
Faridi.
Haya, kunywa chai mwanangu.
Halo? Salama, naongea na nani? Dallas.
Vituko na vitendo, mjadala wa maisha na jadili maisha. Usipende kusema kauli kama huwezi kusema.
Sasa mume wangu nini lakini mbona hivyo? Sasa mume wangu kwani unanifanyia hivyo lakini? Sasa si ulete. Mume wangu mbona una matatizo kama hivi? Hivi unavyofanya wakiona majirani huko, si utanizalilisha mimi?
Sasa majirani ndo alokuoa wewe.
Hata kama umenioa wewe sawa, lakini majirani wakiona unavyonifanyia kama hivyo nafikiri mimi watanichukuliaje?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ndiye niliyekuoa. Wewe unawazungumzia majirani wanatuhusu nini kwenye maisha yetu?
Maisha ya ndoa haya jamani ni magumu kiasi hiki. Yaani tuna kazi kubwa. Unakuwa kantumwa. Unaamka asubuhi ufagie uwanja, uoshe vyombo, udeki ndani, ufagie, utandike kitanda. Kutoka hapo tunao kazi ya mwana upike mwanaume, ufulie nguo zake. Eh? Akirudi tena jioni yake maji ya kuoga chooni kaoge. Mbona kama kibaraka yake.
Alafu muda mwingine ukikosa vitu vya kusema unyamaze kimya. Kwani mimi nimekuruhusu wewe uje kunipokea?
Sasa mume wangu mimi si mke wako, lakini unategemea kupokee nani kama sio mimi?
Hivi jiulize kitu kimoja. Mimi nimetoka nilipotoka huko. Nimebeba mwenyewe. Kuna mtu aliyenisaidia? Nimefika hapa kimbelembele chako. Kwani mimi nilikutuma uje kunipokelea?
Sasa mume wangu nisipokupokea wewe unategemea mimi nikampokee nani? Mimi nimekuona mume wangu unarudi, nimekuja kukupokea kwa furaha zote. Lakini kitu kidogo tu hivi ushazusha tatizo lingine.
Wewe muda mwingine unapenda chokochoko. Wewe unapenda tusigane.
Nataka muda wa kupumzika, nimechoka. Mimi mambo nyumbani nilikuwa sifanyi. Nagombana na kila siku. Kama fanya kazi na nini leo nipunguze. Uweje? Ah. Mzima kazi moja nimechoka kabisa, sijui nitamuonyesha. Anashindwa kufanya tamu kusamelele mke wangu, viazi hivi nyumbani usipike, anashindwa. Kila siku chakula tayari, chakula chapika, mimi boy wake, mimi kibaraka wake, nimechoka kuolewa kama na mimi nimeshindwa. Sasa hivi subiri nataka kufanya kitu atakoma. Nifanye mchezo anambia kama mimi makonda au nani? Atanijua. Sipike siku hizi, sio shilingi, sifanyi chochote, nimechoka maisha ya kutumwa tumwa. Ashindwa sura hata kujina vipi, mimi hela na kwa anafanya kitu gani? Nashoka mimi sina na ujinga sasa hivi.
Wewe unapenda tusigane. Wewe unapenda mavurugu. Kwa sababu nimerudi nikiwa na amani. Nimefika tu. Unaanza kunikera. Sasa kama mimi nafaidi kubeba mzigo, shika alafu tuone. Shika. Shika.
Wewe vipi tunakwaana?
Usilolijua sawa na usiku wa giza. Ukiona kwako kuminama, kwa mwenzio kumeingia maji.
Unamaanisha nini?
Mimi ndio nzio ufutu Uganda. Utaelewa. Baki nalo hilo.
Funga mudomo, ila usipende kusema wanawake wote wabaya, usipende kusema wanaume wote wabaya, usipende kusema kauli, usipende kusema. Oh, tambua kila sehemu kuna mbaya mmoja anaapa kwe.
Aisha, naomba uniambie kuna tatizo gani? Kwa sababu sehemu hii sio sahihi. Sasa unavyoendelea kulia namna hiyo inakuwa haipendezi kiukweli. Humu kuna watu wanapita hapa njiani wanakuangalia, sio jambo zuri. Naomba unielekeze una matatizo gani Aisha? Nini kinakusumbua?
Hakuna tatizo lolote kaka, nipo kawaida tu.
Hauna tatizo lolote katika mazingira kama haya kweli? Mtu kuiacha nyumba yake kabisa?
Hamna tatizo lolote kaka, nipo kawaida tu.
Sawa. Kama hutojali, mimi nakuomba nikupakie kwenye gari yangu, nikusindikize nikakuacha pale kwako. Haya mazingira sio sahihi na inakuwa haipendezi watu wakakuta wewe unalia hivi njiani, pembezoni kwenye majumba mabovu kama haya. Umenielewa vizuri?
Hamna, nitaenda tu mwenyewe.
Hebu inuka kwanza.
Wewe nenda tu, mimi nitaenda tu mwenyewe nyumbani.
Hapana, siwezi nikakuacha katika mazingira kama haya, inakuwa si jambo zuri na sio ustaarabu. Hebu inuka kwanza. Sasa una matatizo, usiponiambia mimi utamwambia nani? Hebu twende nikupeleke nyumbani.
Nitaenda mwenyewe kaka, wewe niache tu.
Hapana, mimi siwezi nikakuacha katika mazingira kama haya.
Mimi nitaenda tu, wewe niache
Hapana, hebu twende kwanza.
Karibu.
Asante bwana. Habari zako?
Nzuri, nisaidie nini?
Mumeo nimemkuta?
Ulikuwa na shida naye?
Hapana.
Hayupo.
Asante sana. Mimi nashangaa kitu kimoja sana nikifikiria. Yeye utakuta mtu unahangaika naye unachuma naye vitu vingi sana, lakini inakuwa ni lipumbavu moja kwa moja.
Unamaanisha nini jirani?
Afadhali angetembea na mtu wa mbali, lakini wa karibu inaumiza sana.
Mbona sikuelewi jirani?
Utanielewa tu. Mimi ndo nzee wa futo mgando. Baki nalo. Bye.
Mbona kanifumba fumba? Futo ngando. Futo ngando nini? Mbona kanifumba fumba? Kuna nini hapa?
Ngando.
Naona leo umenifanyia surprise leo. Maana ulivyonipigia simu sikutegemea kama utafika kwa wakati.
Kwa wewe unaweza ukasema kama nimekusurprise, lakini kwangu mimi sio surprise kuja kwako. Na kwa leo wala usifikirie hii safari ya leo inafanana na safari zilizopita. Leo niko tofauti kidogo.
Sawa, nimejisahau vipi? Kuna tatizo lolote ofisini?
Tatizo lipo. Na hii wazi inaonekana kabisa kwamba wewe umejisahau. Unapaangalia hapa tulipokuwepo, yale maisha ambayo tumepitia, zile struggle za mara ya kwanza na hapa tulipokuwepo, tayari mwenzangu wewe unakaa unaboteka. Na labda nikwambie kitu kimoja, haya mafanikio yote unayoyaona hayajatokana na wewe kukaa tu nyumbani. Haya mafanikio unayoyaona yamepatikana, tumehangaika mimi na wewe. Na mimi wakati natafuta kazi, wewe ni mfanyaji wa hizo kazi. Kila mtu kagawana nafasi yake, lakini mpaka hii kuna kazi za watu zimekaa ofisini na zinatakiwa zifanyike kazi chapu kwa haraka, watu warudishiwe kazi zao. Alafu wewe umekaa tu nyumbani unaangalia katuni kama. Sielewi una maana gani? Yaani sielewi kabisa. Cha ajabu zaidi mimi napigiwa simu na nataka nifunge simu sasa hivi kwa sababu ya huu uzembe ambao kwamba wewe unao. Wewe unafikiri namna hii tunaweza tukasogea kweli kimaisha? Au ushalizika naye hali ambayo wewe unaiona? Tena shukuru Mungu wewe mwenzangu unaishi kwenye nyumba yako. Lakini mimi mpaka sasa hivi bado ninapanga. Kwa hiyo kichwa changu kinakwenda lesi sana, kwa sababu unapofika muda wa kodi lazima nilipe hela. Siku zote mficha malazi jua kifo kinamuumbua ndugu yangu.
Mimi na wewe unajua tumetoka mbali. Hatujawahi kugombana hata siku moja. Haiwezi kafikia huko rafiki yangu.
Basi katika hili tutasigana. Amini usiamini kwamba katika hili tutakuja kusigana.
Sawa. Mimi nakiri nitajirekebisha juu ya hilo. Tutafanya kazi vizuri tu ndugu yangu.
Sikiliza Simba, ile kazi tumeitaka sisi, sawa? Kwa hiyo sasa hatujalazimishwa na mtu yoyote. Kikubwa tupambane, tuone kwamba maisha yetu yanakwenda kupitia ile kazi. Lakini ukisema tu kwamba yataisha, mimi nataka utekelezaji ndugu yangu. Mimi nadhalilika unajua. Sijui umenielewa Simba?
Sawa.
Sipende kusema kauli kama.
Chodo.
Unasemaje babu?
Ndondondo si chululu. Mimi ndo mzee wa ufuto wa mgando. Ina maana rafiki yako unamshauri tu mambo mengine, nyumbani kwake kunaungua moto. Ina maana wewe hilo ulijui?
Nisikilize Mr. Matuli. Unajua mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Ushaelewa? Na hizo design ambazo unazo wewe, hizo ni design za watoto wa kike. Sawa? Yaani inaonyesha kabisa kwamba una design za watoto wa kike. Huo umbea unajua. Alafu mimi nina shughuli zangu za kufanya, nina kazi za kufanya. Yaani alaiti kama ningekuwa najua unanisimamisha kwa sababu ya ujinga kama huu, yaani mimi nisingesimama, mpumbavu wewe.
Chodo. Ndondondo si chululu. Mimi ndo mzee wa ufuto ugando. Mambo yangu nyepe nyepe. Itafika muda utanielewa tu. Baki nalo.
Wewe umbea tu, kila kitu wewe una nani bwana?
Mbona mapema leo mume wangu vipi?
Hamna. Si unajua na sio kila siku kurudi muda mbaya.
Karibu.
Asante ndugu yangu.
Karibu.
Vipi mama kucheka?
Ah, hamna, wewe gado, sisi tunaendelea.
Ah, unajua kunogea.
Mke wangu, Faridi yupo wapi?
Faidi hajarudi madrasa.
Na siku hizi wanachelewa kidogo.
Siku hizi wanachelewa kidogo.
Sawa. Alafu nimekumbuka kitu.
Kitu.
Ehe. Kuna karatasi fulani vijana nafikiri niliziweka hapa au pale. Si nimeziangalia hapa kwa haraka haraka sijaziona. Sijui umebahatika kuniwekea vizuri.
Karatasi hizo nyeupe tupu au zina maandishi?
Zina maandishi na zile ni hati na zina mwenyewe. Jana ndo amenifika pale kuzihitaji, alikuja kutoa kopi kwa sababu wameuziana nyumba hapa.
Karatasi. Karatasi. Mimi hata sijaziona. Nimefanya usafi leo moto huko ndani, sijaziona.
Hujaziona kabisa?
Sijaziona mume wangu. Ningeona si ningekwambia ningezihifadhi tu, sijaziona. Yaani nimefanya usafi moto mle nyumba mzima leo. Sijaziona karatasi. Na hisi umesahau kwa ofisini.
Maana yule jamaa alinizungumzia maneno magumu. Hebu nipe kwanza maji kwanza kidogo.
Mume wangu pole. Pole mtihani.
Takatifu, tusisameane. Mwisho baya aibu. Mjadala wa maisha na jadili maisha, vituko na vitendo. Mjadala wa maisha na jadili maisha.
Jirani, kuna nini?
Mume wangu ananipiga.
Anakupiga? Yuko wapi sasa?
Sasa hivi huko sijui ananifuata.
Saa hizi usiku. Sio nitafanyaje? Najua tatizo kubwa jirani. Wewe ni mke wa mtu. Nikisema nikuingize ndani sasa hizi ni mtihani.
Ha? Mke wa mtu? Mtu anataka kuoa kama mke wa mtu? Hebu nipishe bwana. Bwana nipishe sasa. Wewe changana, wewe utajua siku nyingine. Hebu nifungulie. Hebu fungua bwana geti mimi. Nifungulie geti mtu.
Basi tusikilizane kwanza.
Wataka apewe ndani kwetu mume wangu?
Eh?
Wataka apewe ndani kwetu? Mwache apite ndani na afu mbona utajua kesho asubuhi. Kama mke wa mtu kama nini? Fungua kwanza mlango mume wangu.
Sawa, ndio tusikilizane. Haya bwana.
Usipende kusema kauli kama huwezi kusema, funga mudomo, ila usipende kusema.
Hebu fungua kwanza huko. Fungua.
Wanawake wote wabaya, usipende kusema.
Pita. Pita na.
Wanaume wote wabaya, usipende kusema
Nenda mambo mengi kama nini.
kauli, usipende kusema. Oh,
Asubuhi jirani.
Fresh.
Samahani kidogo. Nimemleta huyu shemeji.
Usijielezee sana. Najua kila kitu. Sawa. Najua wema umeutenda. Inatosha jirani. Kwa sababu umenifanyia wema. Ngoja na mimi nikupe pongezi yako. Sijui umenielewa. Nisubiri hapo. Usijielezee, najua. Asante kwa msaada wako. Sasa subiri nikupe pongezi yako. Ninakuua.
Mume wangu nini?
Wangu. Nafikiri utangulie kazini akupeleke huko. Kwa baadaye atanifuata mimi. Sababu nahisi kama kuna emergency fulani hivi ndani.
Ah, ushaanza. Mimi sitaki habari zako. Umetoka ndani vizuri huko? Tumekubaliana tunafuatana mimi na wewe. Sasa hivi tena hapa namba mimi nitangulia na baki kuna emergency. Sitaki.
Hamna, sio hivyo mke wangu. Wewe tangulia mke wangu. Baadaye atanifuata mimi hapa, nitaelekea ofisini kwangu.
Ushanichefua kwanza. Hadi kufuatana naye ushajisikia kichefuchefu. Nitaita boda boda. Funga tu mlango wako.
Ah, twende bana mke wangu.
Nimesema sitaki kushagaidi.
Samahani kidogo. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Nimemleta huyu shemeji. Nimemleta huyu shemeji.
Usijielezee sana, usijielezee sana. Najua kila kitu, najua kila kitu. Ninakuua.
Mume wangu ni
Mjadala wa maisha najadili maisha, vituko na vitendo. Mjadala wa maisha najadili maisha. Usipende kusema kauli kama huwezi kusema, funga mudomo, ila usipende kusema wanawake wote wabaya. Usipende kusema wanaume wote wabaya. Usipende kusema kauli, usipende kusema oh. Tambua kila sehemu kuna mbaya mmoja, ana hapa kwetu wapo wapo, maana kila binadamu hatukosi mapungufu. Ni kweli tuvumiliane, ila ubaya kujiona wewe mtakatifu. Tusisameane. Mwisho baya aibu, wahenga alisema. Oh, ah, oh.
Siku zote mficha malazi jua kifo kinamuumbua ndugu yangu.
Mimi na wewe unajua tumetoka mbali. Hatujawahi kugombana hata siku moja. Haiwezi kafikia huko rafiki yangu.
Basi katika hili tutasigana. Amini usiamini kwamba katika hili tutakuja kusigana.
Wanaume wabaya, oh, wabaya, no, no, no. Oh, wanawake wote sio wabaya.
Unajua siku zote ndoa isiyokuwa na amani, yani hiyo inakuwa sio ndoa, hilo ni tanuri la moto. Sijui umenielewa? Ni tanuri la moto kwa sababu ndoa ni amani.
Kama mapenzi ndiyo haya ni hatari, bora nikae mbali niepuke machozi. Simba nimekwama siali, nateseka jamani, natoa taraka, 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 nimechoshwa vitu bora, taraka, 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 Nimechoshwa vitu bora taraka, taraka, taraka. Nimechoshwa vitu bora taraka, taraka, taraka. Kama mapenzi ndiyo anyata, bora nikae mbali niepuke machozi. Simba nimekuwa masihani, nateseka jamani, natoa taraka. Taraka, taraka, taraka. Nimechoshwa vitu bora taraka, taraka, taraka. Nimechoshwa vitu bora taraka, taraka, taraka. Nimechoshwa vitu bora taraka, taraka, taraka. Taraka, taraka. Nimechoshwa vitu bora taraka. Kauli,
Usipende kusema.
Tambua kila sehemu kuna mbaya moja, na hapa kwetu.
Vipi? Mbona umeenda kazini sasa hivi na sasa hivi umerudi? Na sio kawaida yako.
Mke wangu, unajua nimetoka hapa na stress nyingi. Sasa narudi tena hapa unaniongezea stress tena. Why? Stress.
Yaani mimi nakupa stress wewe. Kuna makosa kukuuliza swali kama hilo?
Lakini tuachane na hayo. Naomba niandalie chakula mke wangu.
Chakula. Yaani hapa nataka nitoke. Mikono nayo. Kapike tu. Sikujiandaa kupika kwa leo. Sio umeelewa? Na hapa nilipo nina mtoko wangu nataka nitoke. Sio umeelewa? Kapike tu.
Sikiliza nikwambie kitu mke wangu. Tabia hiyo umeianza lini ya kutoka humu ndani bila ruhusa yangu?
Leo ndio imeanza na itakuwa endelevu. Upo?
Kama huwezi kusema, funga mdomo, ila usipende kusema wanawake wote wabaya. Usipende kusema kauli, kauli, usipende kusema. Tambua kila sehemu kuna mbaya mmoja, na hapa kwetu
Mafaridi. Mafaridi.
Tambua kila sehemu kuna mbaya mmoja, ana hapa kwetu wapo wapo, maana kila binadamu hatukosi mapungufu. Ni kweli tuvumiliane, ila ubaya kujiona wewe mtakatifu.
Tusisameane. Mwisho baya aibu. Wahenga walisema. Oh, ah, oh. Kauli hii usipende kusema watu wote wabaya, oh, wabaya wewe. Kauli hii usipende kusema wanaume wabaya, oh, wabaya. No, no, no. Oh, wanawake wote sio wabaya, sio wabaya. Binadamu wote sio wabaya, sio wabaya. Oh, sio wabaya.
Unaniita simba? Unanivunjia heshima mke wangu, si ndio?
Kati yangu mimi na nani anamvunjia mwenzie heshima? Nani anamvunjia mwenzie heshima? Eh? Sio wewe unanivunjia heshima. Inafikia hatua unanunulia wanawake viwanja, si ndio hivyo? Kwa hiyo utabadilika sana ndani, ama kutaka kununulia wanawake viwanja, si ndio hivyo?
Mke wangu, njoo. Ya saizi.
Asante.
Unarudi saizi. Unatoka wapi?
Nakotoka kukuhusu.
Hivi mke wangu, unanijibu tu unavyotaka mwenyewe. Funguo unaondoka nazo. Unategemea nini? Alafu sasa tulikotokea hali hii haikuwepo kabisa. Nashangaa hivi leo kitu gani mke wangu kinakubadilisha? Kwa nini mke wangu unakuwa una mabadiliko makubwa kiasi hiki?
Ni kweli. Tena ndo mwanzo. Bado nitakuja kubadilika. Mimi wewe ndio umenibadilisha. Si umeelewa? Hivi mume wangu. Nakuja picha na malaya. Tena binti mdogo kabisa. Unajisahau kabisa. Unafika hapo mpaka unapigwa picha na kuja kuonyeshwa hapa. Eh? Uone kama unanidhalilisha mimi. Uone mimi thamani yangu iko wapi? Humu ndani thamani yangu iko wapi kama mke? Kama inafika hatua wewe unajisahau huko na wanawake zako mpaka mimi nafikishwa picha. Unanichukuliaje? Na kwa tu umebadilika. Kweli? Umebadilika. Na bado ili picha. Wewe kamili na
Mjadala wa maisha na jadili maisha, vituko na vitendo. Mjadala wa maisha na jadili
Lama, Hii ndo nini sasa?
Shemeji jana alikuja, alihitaji gari, aende safari yake. Ameenda, alivyorudi ndio nikuta hiyo itakuwa.
Yaani sio na matatizo gani? Yaani mara nyingi sana akishakuwa na hasira zake ndo anapenda gari aendeshe yeye kila siku. Hii tabia ambayo namkemea sana lakini hataki kuelewa. Sasa hii si hasara hii. Sasa siku nyingine ukimwona anakuja na hali kama hiyo, ana hasira hasira zake, na sitaki umpe. Yaani usimpe funguo kabisa. Kama atakusumbua chukua simu nipigie simu. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Kwa sababu mazingira haya ndio maana ile gari nyingine ndogo nimeamua bora niuze. Naye amebonda bonda hivi hivi. Akikasirika tu yeye anataka gari aendeshe yeye. Sasa hii staili sio. Oh. Yaani huyu mwanamke ni mpumbavu. Unajua mwanamke mpumbavu? Yaani ndugu yangu, haya sio maisha. Yaani najitahidi kumkanya mara kwa mara kumrekebisha, lakini hataki kabisa kuelewa.
Mwisho ubaya aibu, wahenga walisema.
Safi, niambie. Fresh nani? Mafaridi. Mafaridi gani? Ah, mambo vipi? Fresh inakuwaje? Ah. Lini? Acha masiala bwana. Sasa sikia, mimi niko maeneo fulani hapa kama dakika 3 hivi au 4 nakupigia tuonane sasa hizi. Hamna noma, fresh.
Alafu ajali, yani anaongea yule ni nani? Sema sawa, haina shida. Ila agizo langu ni hilo. Amekuja siku nyingine umemwona na miasira hasira zake, sihitaji umpe gari. Tumeelewana vizuri?
Ndio boss.
Na hii sasa hivi naliacha hivyo hivyo kwanza, aone kama atakuwa anajisikia raha barabarani ikitembea hivi. Siku tukikamatwa na trafiki kwa mazingira kama haya mabovu, afu aanze kulalamika. Mbavu sana huyu mwanamke. Basi sawa. Yaani mudi yote imeisha kabisa sasa.
Mjadala wa maisha na jadili maisha, vituko na vitendo. Mjadala wa maisha na jadili maisha. Usipende kusema kauli kama huwezi kusema, funga mudomo, ila usipende kusema wanawake wote wabaya.
Sikia nikwambie kitu. Mimi ndo kichwa katika hii familia. Lazima ninachokisema nisikilizwe.
Kama wewe ni kichwa cha familia na mimi ni mama wa familia, lazima nisikilizwe. Tatizo lako Baba Faridi, unapenda usikilizwe wewe tu ndani, na mimi ninaanza kusikilizwa vile vile, na tutagombana kila siku.
Kila siku nini? Wewe na maana mimi
Mbona kama mnagombana baba?
Aka mwanangu, hatugombani. Babako tunashindana masuala ya mpira,
Mbona nisikia kama mnagombana?
hamna mwanangu. Si unajua tena masiara ya mamako. Mzoe tu hivyo hivyo.
Sasa ngoja nikamalize homework.
Sawa mwanangu, haina shida, nenda kamalizie. Ila ukafanya vizuri, sawa?
Sasa.
Ah, sawa. Sikia nikwambie kitu. Nakuheshimu sana mke wangu. Sipendi hizo tabia zako.
na mimi nakuheshimu vile vile, na naondoka sasa hivi. Naenda kwenye mikoba, ukitaka ndio hivyo, usitaki ndio hivyo.
Mshukuru yule mtoto. Leo ningekuzibua makofi nimekuchoka.
Ah, kwali thubutu.
Mafaridi, umenifurahisha sana.
Kweli.
Yaani umenifurahisha sana. Kabisa, yaani umenifurahisha sana na nimechoka.
Haki nashukuru na mimi asante sana, ila samahani pia maana nilikwambia maneno mabaya machafu, sikujua kama ni jambo fulani hivi, umeona?
Hamna shida, hamna shida.
Basi sawa, tuko pamoja.
Ila kitu kingine
Kwa nini mume wangu umebadilika sana siku hizi? Na kikubwa umebadilishwa na nini? Maana sikuelewi, labda unieleweshe na mimi nijue. Na kama na tatizo mimi mke wako na nafasi kubwa kwako, una uwezo wa kuniita na kunielekeza pale nilipokukosea. Maana sikuelewi kabisa. Kilichokubadilisha wewe sikielewi. Wakati tulikuwa tunaishi humu ndani, tuna furaha zote na kila kitu, na tumepanga mipango mingi tu. Cha ajabu kila kitu tulichopanga kimeharibika. Naomba tu uniambie mume wangu, mimi nimetumia nafasi hii kama mke wako, kwa sababu siwezi nikatoka hapa nikaanza kwenda kwa majirani, sijui kwa nani, kwa huyu, kuanza kuelezea matatizo yetu mimi na wewe. Nimeona muhimu leo nikuite mume wangu ili tujue tunatatuaje hili tatizo. Na tatizo lako mume wangu, kinachonichanganya, ukiwa na kiu yako tunakuwa na furaha zote na mapenzi yote mpaka utimize jambo lako. Ukishamaliza tu jambo lako, yani hauna shida tena na mimi.
mimi naomba uachane na mume wako. Achana naye kama vipi, ishi na mimi.
Kweli.
Kabisa, ni ishi na mimi.
Niponze.
Mimi sikuponyi kwa sababu mimi nataka nipae kama ndege. Yaani napaa kama ndege.
Basi sawa, maana hata mwenyewe sipendi la vile. Nimekuja kukupenda ni ghafla tu, yani kama laiti ingekuwa moyo unazidi. Kama fungua kidogo chungulie huko hapa.
Acha.
Kuna vitu gani bwana? Kweli.
Mimi nimekuelewa. Sasa sikia, tukana na muda sasa hivi. Wewe inabidi upite uende nyumbani. Alafu mimi narudi ndani naenda kumalizia matumizi yangu.
Hapo tu mume wangu mimi ndo sikuelewi.
Kwa hiyo maana yake umeandaa viti hapa nje na umeniita kutoka ndani ili tuje kuzungumza upumbavu.
Mume wangu, yaani hili jambo kubwa zima kati yetu mimi na wewe leo limekuwa la kipumbavu kweli.
Mimi nachokiona umeanza kunizoea sasa hivi, na hakuna utakachokipata zaidi ya kupigwa, na mimi nitakupiga kweli.
Nipige. Mimi mke wako, una ruksa kila kitu. Nipige kila kitu unachotaka kufanya kwangu mimi fanya, lakini mimi naloliona la muhimu, sichoke kukuita na kukwambia kwa sababu simuoni mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako. Wewe unadhani hili tatizo la kwetu sisi ndani. Unataka nikamwambie nani kwa akili yako? Unataka nikamwambie nani? Nipige basi.
Dharau zimezidi. Naona unaanza kunipanda kichwani. Ulivyoandaa viti nje hapa, ukawa umeniita mimi nikaheshimu wito wako. Unakuja kuniambia vitu vya kipumbavu hivi? Utanitafutia matatizo. Baki peke yako.
Basi sawa.
Umeelewa eh?
Haya. Haya, poa.
Vitendo. Mjadala wa maisha na jadili maisha, usipende kusema kauli hii. Kama huwezi kusema, funga mdomo, ila usipende kusema wanawake wote wabaya. Usipende kusema kauli, usipende kusema.
Sehemu kuna mbaya mmoja, na hapa kwetu wapo, maana kila binadamu hatukosi mapungufu, tuvumiliane. Ila ubaya kujiona wewe mtakatifu.
Sasa hizi. Kwema.
Kwema.
Safi. Tuko wapi sasa?
Eh?
Ulikuwepo wapi?
Ili iweje? Unataka nini? Unauliza swali unatoka wapi? Yaani ili iweje mfano? Unipenda sana, kunijali sana, au unataka nini? Au unataka nikujibu nini?
Sikia nikwambie kitu mke wangu. Unajua kuna wakati mtu lazima ujitengenezee samani. Na samani unajitengenezea wewe mwenyewe mtu. Kujitengenezea samani maana yake ni nini nazungumza hivyo? Ina maana kwamba unatambua wazi kabisa hapa nyumbani sasa hivi tupo na mama. Ushafahamu? Kwa kama tupo na mama, zile tabia zako za zamani ilitakiwa wewe uzirekebishe. Tusije tukaonyesha sisi tabia za hovyo. Au mwisho wa muda mama asikie wakati tunazozana ili apate kusema mkwe wangu nimeenda kila siku, mkwe wangu ana mambo ya hovyo. Hiki kitu wewe ndio utafurahia mke wangu?
Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Simba, una shida gani kwani wewe mwanamume?
Si vizuri kulumbana lumbana mke wangu.
Mbona unapenda kunichunga kama mbuzi mimi? Eh, sina amani na nyumba hii, nilikuwa kama mfungwa. Nikawa unaenda wapi? Shida nini?
Nahitaji wewe urekebishike. Hizo hali uziache, na si mara ya kwanza kukueleza hili. Pale wakati tuna mama humu ndani. Hata yale makucha yako ilitakiwa uwe sio ya kuyatoa, ungeyaficha. Unaona? Kama ameondoka, afadhali ungefanya hizo vurugu zako, basi haina shida kama mwenyewe mimi nimeondoka zangu kazini, nirudi natulia, basi maisha na tunaenda. Lakini sio tuna mkubwa humu ndani, sio jambo zuri. Hii tabia mke wangu mimi siipendi. Na wakati mwingine nikwambie kitu, hata mtoto anashindwa kujifunza kitu chochote kupitia wewe.
Ah, kumbe sasa kama kuhusu mama ni mama yangu mimi. Kumbuka wewe ya kuhusu. Umenielewa? Na afu mama yangu si mzee. Na au hivyo kushinda kukaa jikoni kujipikia. Sawa? Sema tuna sababu zako. Usimsingizie mama. Si umenielewa?
Alafu wewe una adabu eh? Yaani wewe una adabu kabisa.
Ndio tatizo lako hilo. Tatizo lako liko hapo Simba. Ukiambiwa kitu una adabu. Unatumia kupanic, panic.
Nahitaji urekebishike, sio jambo zuri hili unalolifanya. Mbona zamani tulikuwa tuishi hivi mke wangu eh? Nini kinachokufanya wewe ubadilike namna hii? Au nani ambaye anakufanya wewe ubadilike namna hii? Na nani anayokutia kiburi namna hii?
Eh? Mimi mfungwa wako? Mimi sio mfungwa wako.
Kwa nini mama na baba kila siku mnagombana? Mimi ndio mwingine nachoka na makelele yenu. Alafu sasa mimi namkomea sana mama peke yake, mwenyewe pia anataka nikwambia, lakini nachoka muda mwingine. Nakwambia hivyo sana. Sitaki makelele. Karibu mama mniache peke yangu hapa. He, wewe hapo kichwa sufuria. Eh, nini unaongea ongea sana kumkomea komea faza. Nakuonaga tu.
Kwa umenituma ufunza wako, sisimisi wako aje kunibwatukia, si ndio hivyo?
Mimi sio funza.
Wewe Faridi, nani nitakuja kujisomea?
Nitaenda lakini ukirudi tena nitakufanya kitu mbaya.
Nimekwambia ndani.
Nenda ndani Faridi.
Nitaingia.
Hiki ndio ulichokuwa unakitafuta wewe.
Sitaki uniharibie mwanangu. Sitaki mwanangu alande upuuzi wako. Si umenielewa?
Wewe unataka kusemaje bwana?
Wewe unataka kusemaje?
Wewe vipi bwana? Endelea na mambo yako.
Kwenda bwana.
Oh, no, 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 no. Kama
Ongeza mke mwingine.
Kwa nini umeongea hivyo?
Si hata wewe atakuwa tu kama mama yangu. Kwa mujibu wa dini madrasa tunafundishwa kwa mwanamke mmoja mpaka wanne. Nadhani utapata amani ya ndoa.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Wewe nenda tukacheze, sawa?
taraka, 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 nimechoshwa vitu bora.
Unaelewa?
Taraka, taraka, taraka. Kama mapenzi ndiyo anyata, bora nikae mbali niepuke machozi. Simba Nimekwama sihali, nateseka jamani, natoa taraka.